Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Naam, kinachoendelea sasa hivi ndani ya PMTV tunazidi kuzungumza michezo. Tunazungumza michezo kwa ukubwa zaidi, lakini kwa nguvu kubwa ya PMBet ambao wenyewe wanakuambia endelea kuonesha utofauti wako ndani ya Royal Plus. Kule kuna nafasi nyingi sana za kujishindia pesa kila siku, lakini magari yanatoka na ndinga zinazotoka huko ni ndinga ambazo mwenyewe ukimiliki hapa mjini sasa hivi tunaweza tukakuona ni mwenzetu ambaye tutatazamana kwa jicho lingine. Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Nenda sasa ukacheze kupitia shilingi 500 tu, yani ukispin kupitia 100 500 unaona nafasi kubwa zaidi ya kujishindia pesa taslim kila siku. Milioni 1 inatoka kwa washindi watano. Hii ni kama zawadi kutoka kwa PMBet, lakini kila siku kama haijatoka pesa inatoka gari, na gari inayotoka huko ni Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail, na njia yao ni nyepesi zaidi ni pmbet.co.tz. Hiyo ni tovuti yao ambao unaenda moja kwa moja kujiunga na familia janja ya PMBet. Nenda sasa ukacheze, nenda sasa ukajishindie magari. Mimi naitwa Kaina, karibu tuzungumze na meneja wa uwanja wa Sokoine huko jijini Mbeya. Tunafahamu kesho tarehe 25 ndani ya mwezi huu wa 9 kuna mchezo mkubwa zaidi unaendelea hapa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ken Gold kutokea huku Mbeya, lakini pia Young Africa kutokea pale Dar es Salaam. Namna gani ambavyo wamejiandaa, tunakuja kumsikiliza meneja hapa. Hali ya uwanja ipoje? Pengine labda tutegemee kuona kipi zaidi cha utofauti kutoka hapa katika dimba la Sokoine, na yeye ndo mwenyeji wetu hapa Mr. Mwaluka. Tunaenda kuzungumza naye kwa uzuri zaidi ili tuweze kumsikiliza. Mwenyeji, hodi.
Naam. Karibu sana. Karibu.
Tumekaribia.
Karibu. Karibu Mbeya.
Nataka inaaje?
Mbeya kijani mjue.
We.
Kijani kabisa.
Naona.
Mbeya ni kijani. Mnaona mwenyewe kijani eh? Uwanja huu unavyoona uhalisia ndio Mbeya ilivyo. Kijani kibichi.
Yaani uwanja huu tu unavyoonyesha namna gani ambavyo
Mbeya ni kibichi, yani kibichi kabisa.
kote.
Karibu sana.
Mimi natamani nipaone vizuri.
Yaani unakuta Mbeya hali ya hewa yani unaiona baridi baridi. Joto kwa mbali.
Ila linazidi kuna muda.
Hapana, iko vizuri. Iko vizuri sana.
Liko vizuri?
Na nyewe kutoka pwani huko hapa mnajisikia mko fresh kabisa.
Eh? Hapa ndo salama.
Safi kabisa.
Hongereni bwana wana Mbeya. Siri ni nini sasa kuwa kijani hivi?
Namna kupanda miti, kuiheshimu uoto wa asili, unauheshimu ujue. Sio kukatakata ovyo ovyo, unauheshimu uoto wa asili. Uoto wa asili ndio unaofanya mwili yani jiji lizizime, likae vizuri, litulie, sio kupanda.
Litulie.
Ukipanda miti yale kidogo inakuwa tofauti. Lakini kuna miti ambayo ya asili inafyonza maji na kutema maji.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni miti ambayo inafanya mji ukae vizuri sana.
Ndio.
Karibu Mbeya.
Maana tumekuja eneo lako la kazi, tumekuja katika jiji lako, sehemu yako, tuseme nyumbani kwako. Uwanja wa Sokoine tukiutazama tu kwa haraka haraka tunaona mandhari yanavutia sana. Nyasi zimependeza, nyasi zimejaa, zinaashiria yeyote anaweza kacheza hapa. Pengine labda kipi ambacho kinaendelea sasa hivi kuelekea mchezo wa kesho tarehe 25, timu yenu kutoka nyumbani hapa Ken Gold dhidi ya wageni wenu Young Africa?
Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua timu yetu ya Mbeya, maana tukisema Yanga, Yanga ni mgeni hapa.
Mgeni.
Timu mwenyeji ni Ken Gold. Ken Gold si Mbeya tuna timu tatu. Tuna ligi kuu mbili, Prison, Ken Gold, lakini kuna championship moja ambayo ndio Mbeya City.
Ndio. Mbeya City.
Hizi timu tunazitegemea sana sisi.
Ndio.
Sio mimi, lakini kuna wafanyabiashara wote wa Mbeya wanapenda timu ziwepo kwa sababu fraction ya biashara, mahoteli nini, yote inakuwa yako fresh.
Yako fresh zaidi.
Kwa mfano jana Yanga kaingia Mbeya na wageni wangapi? Mmoja wapo wewe umelala hoteli, si ndio?
Kumbe nimeongeza pato.
Umekula kwa mama ntilia au nini? Tayari watu wamefaidika pale. Wamefaidika. Kwa hiyo mimi kwa ujio wa Yanga Mbeya ni nafurahi sana kwa sababu watu wengi wanapata fursa. Yani fursa hii haitegemei watu wa Mbeya peke yake na mikoa jirani.
Ndio. Ndio.
Kuna Songea, kuna Sumbawanga, kuna Iringa, kuna Njombe. Yani mikoa yote itakuja kujaa hapa kesho kwenye uwanja huu. Kwa hiyo mimi binafsi nafurahi sana, nafurahi sana. Unajua wewe unafurahi sana. Sasa wewe umekuja Mbeya na niko
Mama nifurahia mimi sana meneja.
kwenye mic yako ndio wa kwanza kufika hapa kwenye press yako ya sasa hivi asubuhi hii. Nimekufurahia sana, asanteni sana.
Nimekuwahi.
Umeniwahi ndugu yangu.
Tunaona matengenezo yanaendelea hapa ndani ya uwanja. Tunaona kuna kuweka nyasi sawa, si kupaka paka rangi. Pengine labda hili ni zoezi ambalo itachukua muda gani na pengine ni sawa kwa siku ya leo kuelekea kesho.
Simuona nimeshamaliza eh? Wameanza hii kuganisha uwanja, wameenda kwenye technical zile pale, kwenye 18 na 6 ile pale kutengeneza ile kwenye technical, kutoka kule unaingia kwenye touchline, goal area, ni dakika 0 tu.
Zinaisha sasa hivi?
Sasa hivi namaliza. Kwa uzoefu. Tulikuwa tunapakia mashine, sasa mashine kidogo ina hitilafu fulani hivi, haitoi vizuri na luka luka luka. Sasa nimeona hebu tuone tufanye hivi tunaweza, akasema tunaweza. Kwa hiyo naangalia wanaweza.
Vijana.
Wameweza.
Kuna kuanga na zile lawama za baadhi ya mashabiki ambao wanakuja katika viwanja vya mikoani na wachezaji wenyewe, sababu mara nyingi tunaweza kuzisikia kutoka kwao kwamba viwanja vya mikoani ubora wao ni hafifu, ndio maana vinasababisha kupoteza wao michezo yao. Hii ipoje? Una approve vipi katika uwanja wako wa Sokoine?
Kwanza wewe mwenyewe uangalie viwanja vingapi vimefungiwa. Huu hauwezi kufungiwa. Niko mtaalamu.
Mwamba mwenyewe.
Niko kwa ajili hiyo. Nimekaa hapa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo uwanja wangu uko bora zaidi. Nimewahi kupata tunzo mara 5 mfululizo. Na kwenye miti nimekaa kwenye miti naangalia napata wanazubaa wao wanapata huku. Naangalia, lakini iko siku itarudi Mbeya tena sababu mimi hii ni kiangazi.
Ndio.
Sasa unaona uwanja uko kibichi hivi ni kiangazi. Uwanja wangu uko hivi kwa sababu hata hivi maji machache, lakini angalau yananikizi kwamba uwanja ni kibichi namna hii na utunza. Vijana wangu huko tuko pale tunapambana nao usiku na mchana kuhakikisha uwanja uko hivi. Yanga atajidai kesho akija hapa. Hata uona uwanja.
Kwa sababu ya kusema uwanja utakuwa mbovu hakuna hiyo.
Hakuna hiyo.
Watafute sababu nyingine.
Tofauti na hiyo. Sawa, sababu nyingine nadhani itakuwa vizuri zaidi, lakini kwa kwamba pitch labda imesumbua au tu nini, watu waona wenyewe kesho hapa watafurahi.
Kwa namna ambavyo Yanga wenyewe wanajiita wanasema ni wachezaji wa kimataifa, kina Aziz Ki, kina Prince Mpumelelo Dube, hapa wanacheza vizuri na boli litatembea.
Watatembea kesho.
Boli linatembea.
Wewe si upo hapa? Utaniambia mimi nikimaliza kutengeneza pitch hapa, nakaa pale jukwani naachia mipango mingine iendelee, kwa sababu sherehe namba 1 ni uwanja.
Ndio.
Namba 2 mipira. Mimi sihusiki nayo.
Ndio.
Mimi natengeneza uwanja. Namba 2 wahusiki wenyewe. Kwa hiyo wakija kukagua, wakiona mambo yako fresh, natoka uwanjani nakaa pale juu. Nakaa na wewe. Yaani kesho nakaa na wewe.
Kwa nini mimi?
Ni wewe, si mgeni wangu. Si mgeni wangu wewe, kama nikupokee.
Nipokee lakini. Pokee simu. Meneja, shukrani sana.
Nakushukuru sana bwana, asante sana. Karibu sana.
Haya.
Asante sana.
Meneja hapa anaendelea kunionyesha hapa namna ambavyo matengenezo maboresho yanazidi kuendelea ndani ya dimba la Sokoine huku jijini Mbeya kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara siku ya kesho tarehe 25 ndani ya mwezi wa 9. Ken Gold kutokea hapa Mbeya, lakini anakutana na Young Africa kutokea pale Dar es Salaam. Ni mchezo wenye mahitaji makubwa zaidi kwa wapinzani wote wawili. Ken Gold wanahitaji ushindi, Young Africa wenyewe pia wanahitaji ushindi. Nimesikia haya kutoka benchi la ufundi pamoja na viongozi wa pande zote mbili. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KNTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram, lakini na PMTV tupo tayari kabisa kusogezea ile yote ambayo yanaendelea huku na kukupa siri kuhusiana na PMBet. Shukrani sana Director Vincent kwa picha bora zaidi na matukio yote yanaendelea huku jijini Mbeya.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.